Mtazamaji wa Global TV, kama leo nawaletea surprise. Mimi mwenyewe kwanza nimekuwa very excited baada ya yeye kuniambia yuko Tanzania. Ameingia jana, lakini usumbufu niliomsumbua anajua Mungu. Nikamwambia lazima tukutane tufanye interview. Akaniambia mimi siwezi, nikamwambia lazima tufanye interview. Kama mnakumbuka mlikuwa mnafuatilia kipindi cha Mapito, tulipataga changamoto ya Magdalena. Yule binti alikuwa akiumwa India, wazazi wake wakaja kwenye Mapito kuja kuomba msaada, na baadaye akatokea mengi tu, lakini Hashim ndiye aliweza kwenda pale hospitali akatuhakikishia kuweza kumtoa Magdalena, lakini baada ya muda mfupi Hashim ndo alitutangazia pia Magdalena amefariki, na yeye ndio alipambana mpaka kumzika Magdalena. Sasa mnakumbuka mapito tuliyoyapitia kwenye kipindi cha Magdalena. Leo kwa mara ya kwanza nawaletea daktari, huyu ni Mpemba, daktari kutoka Zanzibar huko, lakini anakaa India. Huu ni mwaka 13. Anaitwa Hashim. Majina atayamalizia mwenyewe. Kwanza tutaanza kumuuliza pale tulipokutana, hatuhadithie vizuri siku ile, maana alileta sintofahamu kubwa mpaka leo kuna baadhi ya watu ambao wakiangaliaga ile interview wanajiuliza nini kilitokea pale hospitali. Baada ya nusu saa tu furaha ikageuka kuwa kilio. Hashim,
Naam.
mimi natamani kwanza utuambie majina yako yote.
Kwa jina naitwa Hashim Sadik Buda, mkazi wa Zanzibari, na kwa sasa nipo India na ni daktari kule katika hospitali ya Manipal Hospital, mji wa Mysore, India.
India umekaa kwa muda gani? Ulienda kusoma?
India kwanza alienda kusoma mwaka 2012 na alisomea udaktari. Baada ya kumaliza kozi ya udaktari, then nikawa nafanya kazi hospitali katika mji wa Mysore nchini India, na mpaka sasa hivi ni mwaka wa 13 niko kule India.
Udaktari umesomea muda gani?
Udaktari nimesomea miaka 5 toka 2012 mpaka 2017. Baada ya 2017 ndio nikawa nafanya kazi hospitali katika hospitali inaitwa Manipal, na baada ya kuanza kufanya kazi hospitali nikawa napokea wagonjwa kutoka nchi mbalimbali, kutoka Tanzania, kutoka Omani, kutoka Dubai na kutoka UK. Walikuwa wanakuja pale hospitali, then nikawa nawasaidia kuhusu matibabu yao. Wanakuja wagonjwa kutoka Tanzania ambapo walikuwa na changamoto ya lugha, then mimi ndo nilikuwa kama ni translator wao kwa ajili ya kuwasaidia kuzungumza nao na kuwafahamisha kuhusu matibabu yao, kuwaongoza kwenye matibabu yao walipofika mpaka wanapoondoka nchini India.
Kwa maana hiyo unaongea Kihindi vizuri tu.
Ya, mimi nazungumza Kikanada, kule lugha ninayozungumza kule ni Kannada, nazungumza na English vizuri na Kiswahili.
Okay, na wageni wanatoka nchi tofauti tofauti.
Ya, wageni wanatoka nchi tofauti, lakini wengi zaidi ni kutoka hapa Tanzania.
Kwa una ofisi ambayo ndo unasaidia watu ambao wanaenda kufanya matibabu India.
Ya, sisi tuna ofisi ziko mbili. Kuna ofisi ipo Zanzibar na ofisi yetu inaitwa Hawaii. Ya Zanzibar iko Darajani, na pia tuna ofisi hapa Dar es Salaam pia ni Hawaii ambapo ipo Posta Indira Gandhi. Ambapo hapo ofisi yetu kazi yake tunakuwa tunafanya mambo ya visa, tunafanya mambo ya tiketi na kuwasaidia wagonjwa kuja India. Na pia tunachokisaidia ni kwamba tunachukua ripoti ya mgonjwa, akitumia ripoti yake, alafu tunawaonyesha madaktari kule. Kama ni matibabu yake ikawa labda ni masuala ya dawa, basi huwa tunasafirisha dawa kutoka India kuwaletea Tanzania, kwa sababu sio Watanzania wote ambao wana uwezo wa kuja India. Wale ambao hawana uwezo wa kuja India, wale ndio tunakuwa tunawasaidia, tunanunua dawa kule India alafu tunaletea huku Tanzania kwa ajili ya kutumia. Lakini kuna wagonjwa wengine kesi zao zinakuwa ni kubwa zaidi, kama ni kesi za kansa, kesi za kupandikiza figo, kesi ya mambo ya tumbo. Sasa hao ndio tunawashauri waje India kwa matibabu zaidi. Maana kuna kesi nyingine kama ni za operation, ina maana wanakuja kutoka Tanzania, tunafanyia arrangement ya mambo ya visa na mambo ya usafiri. Wakifika India, mimi napokea mimi mwenyewe airport na wachukua Airport, alafu napeleka direct hospitali. Halafu zipo apartment kule, zipo na hoteli, inategemea na mwenyewe mtu ambavyo anavyopenda, na kama anapenda kwa apartment anakaa apartment. Na kule tulipo sisi matibabu yake ni rahisi sana. Kule mji ambao tuko sisi, wao wanakutibu kama ni Muhindi. Mfano labda kufanya full check up mwili mzima ina kosti $60. Na apartment kule kwa siku moja ni $20. Na kutoka apartment mpaka hapo hospitali ni almost dakika 5, unaweza ukatembea ama pia unaweza kuchukua gari. Mimi nina gari kule na kuwa nachukua wagonjwa wangu then napeleka hospitali. Pia kuhusu mambo ya chakula ni kama huko Tanzania, vyakula vyote vinapatikana. Na pia kuna mambo ya sokoni, kama mtu hataki kula vyakula vya nje tunampeleka sokoni, ananunua mahitaji yake yote, halafu anapika mwenyewe kwenye apartment yake. Sasa na maana mimi kazi yangu kubwa huwa nawasimamia wagonjwa kuanzia watakapofika India, na wapokea mimi airport, tunaenda nao mpaka hospitali na wasaidia mpaka wanamaliza matibabu, na waongoza sehemu zote na kuwa nao bega kwa bega mpaka narudisha tena airport kwa ajili ya kurudi Tanzania.
Lakini professional yako wewe ni nani? Daktari wa nini?
Mimi ni daktari, ni physician, assistant physician. Yeah.
Sawa. Wakati nafungua hapa nimeizungumzia ile, mwishoni tutataja namna ya labda kuweza kupata access ya kupata labda huduma kwenu nyie.
Ndio.
Okay. Sasa tunazungumzia lile sakata kama unalikumbuka vizuri la Magdalena. Kwanza nikupe pole, ulitusaidia sana tena sana, kwa sababu ilifikia hatua tulipambana tukamtafutia babake Magdalena passport na tukapata mtu ambaye anaweza kumsafirisha India, lakini baadaye babake aliogopa kwenda India kwa sababu anasema kule akienda hataweza kuzungumza lugha.
Ndio. Ndio.
Lakini kama Mungu tu ukatokea Hashim ukatusaidia, tupe scenario nzima ilikuwaje?
Haya. Sasa siku ya kwanza mimi naishi mji unaitwa Mysore. Kutoka hapo Mysore mpaka alipokuwepo marehemu Magdalena ni masaa 3, kunaitwa Bangalore. Sasa siku ya kwanza ndo nikaenda kumuona pale hospitali marehemu Magdalena. Sasa hali yake alikuwa ni mzima, lakini alikuwa hayuko vizuri kiafya. Alikuwa hayupo vizuri, lakini mapigo ya moyo alikuwa anafanya kazi vizuri, na pale alikuwa ICU, madaktari walikuwa wakijitahidi kumpa huduma zote za kiafya. Ila tatizo na changamoto ilikuwepo ni kwamba bili ya hospitali ilikuwa ni kubwa. Bili ilikuwa ni kubwa sana. Sasa wale madaktari wa pale hospitali ya People Tree wakashauri bora huyu mgonjwa tumtoe hapa tumpeleke hospitali ambayo ni ya serikali, ambapo ataweza kupatiwa matibabu bure, kwa sababu uwezo wa wazee wake na Watanzania walikuwa kule walikuwa bado hawajaweza kulipa lile bili la hospitali. Sasa tukashauriana na wazee na familia yake wote na ubalozi pia tuliwasiliana nao pia, wakasema basi ni vizuri kufanya maamuzi kumtoa hapo kumpeleka hospitali ya serikali. Sasa wakaandaa wenyewe pale ambulance, wakamwandaa vizuri pale kwa ajili ya kumhamisha. Sasa kutoka hapo hospitali ambapo alipokuwa akilazwa ICU People Tree mpaka hospitali ambayo ya serikali ilikuwa kama ni dakika 20, lakini tatizo la mji wa Bangalore kunakuwa na foleni kubwa sana. Yaani ni mji ambao ni wa pirika nyingi. Sasa tulikuwa kwenye ambulance pale. Sasa tukaenda hospitali ya mwanzo, wakasema bwana hapa vitanda vimejaa. Na kule wagonjwa wa serikali Wahindi wao wanatibiwa bure. Wale wakatushauri nendeni hospitali ya pili mkaombe sehemu ambayo atakapopata matibabu. Tukaenda hospitali ya pili pia tukaambiwa imejaa. Tukaenda hiyo hospitali ambayo ya tatu wakatupokea pale. Sasa baada ya kutupokea pale ndo anashushwa kwenye ile wheelchair kupelekwa kwenye emergency kwa ajili ya kuanza matibabu. Hali yake pale ikabadilika. Baada ya kubadilika pale wakamchukua haraka haraka kumpeleka kwenye emergency. Kufika tu emergency tayari alikuwa ameshafariki. Wale madaktari wa ile hospitali nyingine wakasema bwana huyu ameshafariki huyu, na inaonekana amefariki labda kwenye dakika 5 mpaka 10 kwa njiani kwa mpaka mnakuja hospitali. Sasa sisi hapa hatuwezi kumpokea kwa sababu ni kama mmetuletea sisi huyu ni maiti, kwa sababu hatuwezi kumpa huduma zozote sasa hivi. Sasa wao wakashauri tumpeleke ile hospitali ambayo ya mwanzo ya People Tree ambapo alikuwa akifanya matibabu, alikaa kule ICU kwa mwezi mzima. Tukaambia sasa kule, tukapigia simu hospitali ya People Tree, wakasema bwana, huku sisi hatuna mambo ya mortuary. Sasa tutazungumza na hospitali hiyo ambayo ya tatu ili wampokee kwanza, ili wamuhifadhi mortuary pale kwa ajili ya kuendelea na procedure nyingine kama ni za kuzika ama ni za kusafirisha. Sasa pale hospitali ikawa tena kuna changamoto, ikaja tena wakataka document zake yeye, mambo ya passport na visa kwa ajili ya kufanya registration pale hospitali, kwa sababu ukipeleka mtu lazima uwe na kitambulisho pale, na marehemu alikuwa hana pasipoti wala alikuwa hana visa. Sasa ikaanza tena changamoto ya kuzungumza na Watanzania ambao marafiki zake walikuwepo kule Bangalore ili tupate ile pasipoti yake ili tuendelee na procedure za kumlaza, kumpeleka mochwari. Sasa baadhi ya rafiki yake akatusaidia, akatutumia kopi ya pasipoti yake ilikuwa ya zamani, tukawaomba pale na tukampeleka mochwari pale, tukafanya maandalizi yote. Sasa baada ya kupeleka mochwari, then wale wakasema sasa hapo itabidi kufanya maamuzi kama mnataka kusafirisha ama kuzika. Sasa ikafika hatua tukasema sisi bora, wazee wake wakashauri bora tusafirishe maiti ili aje kuzikwa huko Tanzania. Sasa ikawa kuna changamoto ya masuala ya fedha ambayo kulikuwa kuna balance ambayo ilibakia kule hospitali ya People Tree haijalipwa, na pia gharama ambazo za kusafirisha ilikuwa bado hazijapatikana. Sasa mwili ulikuwa umekaa siku ya pili mochwari, siku ya tatu, siku ya nne. Sasa ilipofika wakati sasa ya kutaka kusafirisha mwili, ndio umeenda kufanya ile postmortem kwa ajili ya kutizama chanzo chake cha kufariki, kwa sababu ndo imetoka hospitali nyingine kafariki njiani. Wakataka kujua chanzo cha yeye kufariki ni kwa chanzo gani, kifo cha kawaida ama kuna tatizo limetokea njiani. Sasa baada ya kufanya ile, wakamkuta mwili wa marehemu ulikuwa tayari umeshabadilika na yani ulikuwa na infection kubwa sana. Sasa wale madaktari wakasema kutokana na hali ambayo hii ya marehemu, hawezi ndege yoyote kumkubali kumsafirisha kumpeleka Tanzania, kwa sababu katika sheria za ndege huwezi mtu ukasafirishwa kama mwili tayari umeshakuwa na infection. Sasa ikabidi tukarudi tena kwa familia kuwajulisha kwamba huku madaktari na walikuwepo pia mapolisi pale wakubwa, kwamba tunataka tutoe idhini sasa hivi kwa ajili ya kuzika huku, kwa sababu huku wamesema haiwezekani tena kusafirisha kwa sababu mwili wake una infection. Sasa kilichotokea pale, wazee ikawa tena hakukubali swala la kuzika, ikawa tena changamoto, akakaa familia tukawashauri, mwisho wakakubaliana kwamba tuzike. Sasa mtihani mkubwa ndio ulikuwa hiyo masuala ya documents, maana alikuwa ameoverstay kule almost miaka 8, na kwenye kuzika pia kuna procedure nyingi za kufanya, kwa sababu kuna mambo ya polisi, kuna mambo ya police commissioner, kuna mambo ya FRO, mambo ya visa, alipoingia visa gani, lazima watoe permission kwa ajili ya kumzika, kwa sababu yeye yule ni mgeni. Ikawa sasa changamoto ikaanza hapo, mambo ya documents. Ina maana sasa sisi tukawa tunaomba pale polisi, kwa sababu ishafika hatua ya mwisho, basi kupitia ubalozi wetu pia akatusaidia kwenye hilo swala, tukawa tunafuatilia. Basi at the end mwisho wake wakakubali tuzike, lakini ilikuwa ni changamoto kubwa. Basi wakakubali, tukafanya procedure zote za document hizo za mambo ya polisi na mambo ya FRO ya kuhusu masuala ya visa yake. Basi wakamuingiza kwenye system kama huyu amefariki na anaruhusiwa kuzika, na alhamdulillah tukamzika dada yetu, tumemstiri ya, lakini changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Sawa Hashim, pole sana kwa hayo maswahibu, maana yalikuwa ni maswahibu makubwa sana. Ilibidi paka uhame nyumbani kwako uhamie Bangalore kwa ajili ya kutusaidia hilo. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini nikuulize tu kwa experience yako, nimeona wasichana wengi sana wanapenda kwenda India, wengi mno, hasa huo mji wa Bangalore. Na ukifuatilia hata kwenye kipindi changu, wengi wananitafuta, wanahitaji msaada wa kurudi Tanzania.
Sababu ni nini? Nini hasa kinawapelekaga India?
Yeah. Yani kwa sababu ziko sababu za tofauti, inategemea na mtu malengo yake ambayo alikwenda India. Sasa wapo ambao wanaenda kwa ajili ya, wanasema dada poa, wanaenda kwa ajili ya kufanya biashara, kujiuza mwili wao. Sasa wakifika kule, kwa sababu utaratibu wa visa kule unapoa visa labda ya mwaka mmoja. Sasa utaratibu wa visa mwaka mmoja unatakiwa ukae labda miezi 3, halafu utoke nje ya nchi ya India, halafu urudi tena India. Sasa wengi wao wanakuwa hawawezi kufuata ile sheria ambayo ya visa, wanaona kutoka kwenda nchi nyingine labda ni gharama, kurudi tena India pia ni gharama, au watazuilia airport kwa ajili ya kuingia tena India kwa sababu kazi ambavyo wanazozifanya sio sahihi. Sasa wanaamua kukaa moja kwa moja. Sasa hapo ndo wanaingia kwenye swala ambalo la overstay. Sasa yani wengi sana kule, yani asilimia almost 95 wengi ambao wanaishi kule wanaishi bila ya visa, na kuna wengine pia wanaishi bila hata ya passport. Na mimi nilipoenda kule kuongea nao, maana tulikaa pamoja, yani wengi wanatamani kurudi Tanzania. Wanatamani kurudi Tanzania, lakini wanakupa sababu bana, huku tunapata pesa za kutosha kuliko Tanzania. Tanzania ni maisha magumu. Ushanifahamu, wanakupa sababu kama hizo. Na pia kuna wengine wanasema sisi sasa hivi tushachoka kukaa huko kwa sababu tunyanyasika, tunateseka, tunataka kurudi. Sasa nikaambia ubalozi wetu wametoa ruksa kwa Tanzania kusafirisha Tanzania. Sasa wengi wao tatizo kubwa ni kwamba hawana pasipoti. Ina maana wale wanapofika kule kuna mamadamu ambao waliowatolewa visa, waliowatolewa pasipoti, ambao waliwachukua wao kwa ajili ya hiyo kazi ambayo wanayoifanya kule. Sasa wakishafika kulipa ilo deni lao, ina maana yule madam labda akashasafiri karudi Tanzania, ama yule madam ile pasipoti kashaipoteza. Sasa mtu sasa hapo anapata
Kwa hiyo wakifika kule zile passport zinashikiliwa na hao ambao wamewasafirisha.
ya pasipoti.
Ina maana kama hujamaliza deni, ina maana madam ana uwezo wa kuzuia passport yako.
Ndio. Sasa inategemea, kwa sababu kuna madam wengine kwa pesa ya Tanzania labda naambia wewe nataka ufanye kazi ulipe milioni 10, ulipe milioni 10, ulipe milioni 12. Ina maana sasa ile pasipoti na ile visa yake original anaichukua yule madam. Sasa yule mwanamke anaweza kufanya kazi mwaka, miaka miwili, anahangaika kufanya kazi kwa ajili ya kulipa hilo deni. Sasa anaweza kuchukua miaka 2 ama mwingine miaka 3. Then sasa ikifika hatua kashamaliza deni lake, ina maana akitaka hizo dokumenti zake, sasa yule madam wengi yani wanakuwa washapoteza, kwa sababu kule wanakuwa wanahama nyumba. Yani kwa sababu hawana document ambazo za kuishi. Unamkuta leo mwezi kakaa nyumba hii, labda wakitokea polisi wanakimbia sehemu nyingine, wakitokea polisi wanakimbia. Yani ni watu ambao wanahangaika sehemu tofauti tofauti. Sasa labda inawezekana kwenye kuhamia sehemu nyingine, ina maana zile passport wanapoteza, maanake wanakuwa wanakimbia kwa sababu polisi wanakuwa wanawafuatilia kule. Sasa ikifika kwenye hatua hiyo, mtu anataka kuondoka, wengi mimi nimekutana nao wanatamani kuondoka, sisi tunatamani kuondoka lakini hatuna pasipoti, hatuna visa, tunafanyaje? Sasa mimi nawarudisha kule kule kwa ubalozi wa Tanzania kwa ajili ya kuanza zile procedure za kufanya exit permit na kuondoka. Lakini kiukweli wa Tanzania wapo wengi sana, sio Bangalore tu, wapo wengi sana India, wapo miji tofauti, wako Delhi, wapo Mumbai, na wengi wanatamani kusafiri kuja Tanzania, lakini ndo tatizo kubwa ni kwamba pasipoti zao na visa zao wanakuwa hawana.
Wame overstay na ni wengi wanawake.
Ya wengi majority ni wanawake.
Na nimepata taarifa kwamba nasikia wengine ni mabinti kabisa miaka 17, 18 ambao ni wadogo kabisa.
Ya wengi sana ni wadogo. Mimi nilipoenda tu kumzika marehemu Magdalena, nikakutana nao wanawake wengi ni wadogo, wengi ni wadogo. Na uzuri baada ya kushamzika dada yetu Magdalena, nikakaa nao kikao ili kuwasikiliza zile mawazo yao, fikra yao, wana plani gani ambayo ya kukaa huko India na vipi watarudi Tanzania. Sasa niliwauliza maswali mmoja baada mmoja, ndio wengi wanasema sisi tunatamani kurudi Tanzania, lakini hatuna pasipoti, hatuna visa na hatujui process tunaanza wapi. Yani hawana namba hata za balozi wa Tanzania ambayo iko Delhi, Hawana namba yoyote, yani hawajui. Ndio maana unakuta wamekaa miaka mingi lakini hawajui wapi pa kuanzia. Sasa nikamwambia mimi chukueni namba yangu na namba ya balozi pia nimewapatia. Nikamwambia chochote wasiliana na ubalozi, watawasaidia kwa ajili ya kuwarudisha Tanzania. Na hivi karibuni wapo wengine ambao wamekamatwa. Sasa hivi kule India wana msako, wanaita deportation, wanakamata wale wa Tanzania, watu wa Afrika nchi mbalimbali. Alafu wakishakamata then wanasafirisha Tanzania. Wapo wengi kipindi hichi cha mwezi huu, wengi wamesafirishwa kuja Tanzania. Kwa sababu lilipotokea ile tukio la marehemu Magdalena, sasa wale polisi wakapata kujua kwamba kuna Waafrika wengi wanaishi huku India bila ya documents. Ina maana wakaanza ule msako kuanza kuwatafuta Waafrika, na wapo wengi, na wakiwakamata tu wanapeleka deportation then wanarudisha Tanzania.
Okay. Hashim, kwa mzazi ambaye anaangalia hii interview na binti ambaye ataangalia hii interview ambaye ndoto zake na yeye ni kwenda India kutafuta maisha, unampa ushauri gani?
Ya sasa inategemea na mzazi, kwa sababu kule kila mtu anayekuja ana malengo tofauti. Kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kusoma, kuna watu ambao wanakuja kule India kwa ajili ya hizo kazi ambazo sio nzuri. Kwa wanaokuja labda kwa ajili ya kusoma, India ni sehemu nzuri ya kusoma na elimu yao ni nzuri na kuna maadili mazuri, yani ni mtoto mwenyewe na maadili yake. Kama akiwa ni mtoto mzuri, basi kule ataishi vizuri na atamaliza masomo yake na atarudi Tanzania na cheti chake. Lakini kama mtoto pia hana maadili, pia kule maadili pia hayapo vizuri. Sasa inategemea mzazi kwanza amchunguze mtoto wake kabla kumsafirisha, amtizame maadili yake yako vipi, mtoto wangu ana tabia gani? Je, anafiti kwenda kule? Kwa sababu kule ukienda kule ukimpeleka mtoto, mtoto anakuwa yupo huru kwa sababu anakodisha nyumba yake na kila mwezi anatumia pesa zake za matumizi. Sasa kama mtoto ambaye hana maadili, ndio unakuta hapo wanatoka usiku, wanaenda klabu, wanafanya mambo ambayo sio ya maadili. Pia kwa watoto ambao, mabinti ambao wanaokuja India kwa ajili ya hizo kazi, mimi nawashauri wazee wao hata familia yao wasiwakubalie watoto kusafiri kuja India kwa ajili hizi kazi ambazo sio nzuri. Yaani kiukweli madada zetu wanateseka sana, wapo kwenye mazingira magumu sana kule. Yaani mimi nimekutana nao, yani mpaka wengine wanalia, wanateseka, wanateswa na watu kule. Lakini wanasema sisi ndo tunatafuta maisha, tunatamani kurudi Tanzania, lakini ndo hatujui tuishi vipi. Na kuna wengine tayari wameshapata watoto, wamezaa na labda wa Nigeria, watu ambao wa nchi nyingine, hawawezi kusafiri kwa sababu Nigeria akubali mtoto wake asafirishwe, anataka mtoto wake akae na yeye mwenyewe. Sasa kuna wengine wapo tayari kwa ajili ya kurudi Tanzania, lakini wale wanaume ambao wanaishi nao, mfano Nigeria, hawataki kumtoa mtoto, na yule mama wa Kitanzania anataka mtoto wake arudi naye Tanzania, inakuwa ni changamoto. Pia wengi kule wamezaa na hao wa Nigeria, ndio maana wanaona bora wakae kule kwa ajili ya kumalizia maisha kule kule. Lakini ni wengi sana ambao wanatamani kurudi Tanzania na kuja kuendelea na maisha yao Tanzania, lakini changamoto inakuwa ni mambo hayo ya pasipoti na visa, na pia changamoto inakuwa ni wengi wanaishi na wanaume ambao ni wa Nigeria, wanakuwa wanawazuia wasisafiri,
Kwa sababu mimi nishaipata kesi, ndio maana nimekuuliza hivi, ya mama mmoja alimruhusu binti yake wa miaka 17, alikutana na mtu mtandaoni Facebook huko, akamwambia kwamba anamhitaji binti yake akamtafutie kazi ya saluni. Lakini alipofika kule yule binti, kwa sababu ni mdogo, akakuta kwamba anashughulishwa na hizi biashara ambazo sio nzuri kabisa kibinadamu. Sasa yule binti kule aliumwa sana, mama yake akawa anapambana namna ya kumrudisha. Akanitafuta akaniambia, sema huyo mama alikuwa hataki kutokea kwenye media. Akanitafuta akaniambia, Zari, India wengi walopelekwa kwenye hizi ambazo sio biashara nzuri, wengi ni watoto. Naomba ujitahidi sana kupaza sauti. Ndio maana leo nilipopata nafasi nikasema ili nikuulize, wewe ukienda huko unavyoishi huko, si unaona wengi ni mabinti wadogo? Maana wengi wananitafuta kwenye simu, wanahitaji msaada wa kurudishwa nyumbani.
ambao mabinti ambao ni wadogo.
Sasa wanawatumia huku, wanaambia labda huku India maisha mazuri, utakuja kupata pesa, utajenga nyumbani. Sasa yule binti labda yuko huku Tanzania, labda yuko nyumbani, hana kazi, anaona hiyo ni fursa ambayo ya kutoka huku Tanzania aende India kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini atakapofika pale airport, basi yule madam ama yule ambaye alompokea anamchukua anampeleka mpaka kwake. Halafu hapo hapo yani anachukua pasipoti na visa yake, anamwambia na kazi ambayo nilokuletea wewe huku ni kazi ambayo labda ya kujiuza, na mimi nimetoa gharama zangu, labda katumia labda gharama zake. Anamwambia kabisa, mimi ili unilipe na kuchaji labda milioni 10 ama milioni 12, ukishalipa deni langu wewe utakuwa ni huru. Sasa ina maana yule madam anaanza kumtafutia wateja, wanakuja Wahindi, wanakuja wateja kutoka nchi mbalimbali, makabila mbalimbali wa Afrika. Ina maana sasa yule binti kutokana hawezi kusafiri tena kurudi Tanzania kwa sababu pasipoti hana, ndio inambidi sasa aendelee kufanya hiyo kazi. Wengine wanakuwa hawapendi, lakini kutokana na uamuzi ambao waliopelekwa kule, inabidi sasa waanze sasa kuanza kufanya kazi. Sasa wanaanza kufanya kazi, wanahangaika huku na kule, kila pesa wanayopata wanapelekea wale mamadamu wale, na maana wanalipa kila siku. Sasa ikishafika kulipa deni lake, sasa inategemea na mwanamke, anafika labda mwezi, wengine labda miezi miwili, miaka miwili, sorry. Ina maana baada ya kushalipa sasa yule madam wengi wanakuwa pasipoti zao za dokumenti zao wanakuwa hawana. Sasa hapo sasa inakuwa ni changamoto. Sasa yule dada anataka kusafiri labda kurudi Tanzania, anakuwa hawezi. Ama muda mwingine tayari yule dada amekuwa tayari kashapata mwanaume, wakishamaliza kazi labda alikuwa na mwanaume wake wanapendana labda Nigeria, wanaishi pamoja, anapata mtoto na huyo mtu. Ina maana tena inakuwa mtihani tena kusafiri. Sasa watu wengine wanakuwa wanaambiwa kutoka Tanzania. Kuna wengine wanakuwa wanafichwa, lakini kuna wengine wanaambiwa wazi, bwana wewe unakuja kazi huku, lakini kazi ya huku ni kujiuza. Wengine wanakuwa wanaambiwa kabisa. Sasa ina maana yule mwanamke, wengine wanakuja huku India kwa ridhaa zao, kwa sababu wanaambiwa huku bana maisha yako magumu, huku ukifanya kazi huku utapata kiasi fulani kikubwa zaidi unapopata Tanzania. Ina maana yule muhusika anamfanyia pasipoti, anamfanyia visa, anampa pocket money, anamleta India. Sasa ina maana wapo wengine wanawake wanajijua kabisa, mimi naelekea India kwa ajili ya kazi fulani. Wapo wengine pia wanakuwa hawajui mpaka watakapofika kule India.
Okay. Sawa, Hashim, asante sana. Namna ya kupata access ya kupata huduma kwenye kampuni yenu unapataje? Labda kuna namba za simu.
Kwanza natoa mimi namba yangu ya simu ni +91 888 42 48 85 7. Hiyo namba ambayo inatumika kwenye WhatsApp na pia natumia kwa kawaida. Nairudia tena namba yangu ni jumlisha 91 888 42 48 85 7. Mimi naitwa Dr. Hashim Buda, na pia kwenye Instagram pia napatikana kwa hashim.buda. Na kwa yoyote ambaye anaitaka kuja India kwa ajili ya matibabu, huku Tanzania tunatishana kwamba bana, ukitaka kwenda India matibabu ni ghali, lazima uwe na pesa nyingi. Sio kweli. Kule matibabu India ni bei rahisi na kwa mtu yoyote anaweza kumudu. Mfano labda mtu kajiamulia mwenyewe, bana, mimi nataka kufanya full check up mwili mzima. Sasa kule unafanya full check up mwili mzima kwa $60, ambao gharama zake inakuwa kama ni 150,000. Hiyo nafanya vipimo vyote vya mwili mzima. Vipimo vyote nafanya kwa mwili mzima. Na pia apartment pia ni bei rahisi, $20 ambayo ni sasa na 50,000 kwa siku. Na wale ambao hawana uwezo wanataka kuja India lakini wana dawa zao ambazo wanatumia za muda mrefu, kama wagonjwa ambao wa sukari, wagonjwa ambao wana pressure, ambao dawa zao ambazo wanatumia kwa miaka mingi, wagonjwa ambao wa kansa, mnaweza pia mkawasiliana na mimi. Pia ninawachukulia dawa kutoka India kuwaletea Tanzania ili kwa ajili ya kuendelea na dawa zenu. Na kule ni dawa ni rahisi, kwa sababu India ni nchi ambayo inayosifika kwa ajili ya dawa, pia kwa ajili ya matibabu. Sasa ukitaka kuhusu matibabu ya India, namba yangu ambayo ndio hiyo ambayo nilioitaja,
Unaweza kuitaja tena?
yani jumlisha 91 888 42 48 85 7. Hiyo ambayo napatikana kwenye WhatsApp, hata ukinipiga kwa kawaida pia napatikana.
Sawa, wakati upo India nilikushirikisha swala la Leyla, ukaniambia Zari usijali, wewe ni rafiki yangu nitakusupport. Na hata ulivyonipigia simu ukaniambia uko Tanzania, nikakubembeleza, maana sio kama ulikuwa utaki, ratiba zako zimebana sana, maana sasa hivi hapa unaenda airport kupanda ndege. Ukaniambia Zari nitaenda kumuona, lakini jitahidi iwe mapema. Sasa hapa leo tumefika kwa Leyla, labda una neno gani unatamani kumwambia Leyla kuhusiana na anavyoumwa muda mrefu, miaka 3 sasa, lakini na yeye alikuwa na ndoto za kuwa daktari kama wewe. Sasa hivi yuko kitandani, una kitu gani unatamani kumwambia kwa ajili ya kumtia moyo?
Sisi tunavyofahamishwa kwenye dini tumeambiwa kwanza tusikate tamaa kwa rehma za Allah, kwamba maradhi ambayo Allah aliotupatia ni kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba Leyla pia na mama yake na familia yote ambayo inayomzunguka, kwa sababu sisi mategemeo yetu na mapenzi yetu tulikuwa tunatamani aendelee kuishi vizuri, lakini Allah amekumpa mtihani. Lakini ukipewa mtihani, ukifungiwa mlango mmoja, Allah huwa anafungua mlango mwingine. Sasa mimi ninachomwambia ni kwamba asikate tamaa na aendelee na matibabu ambayo madaktari ambao walioshauri kufanya, kwa sababu kwenye tiba Allah yeye mwenyewe anaweza kumpa. Allah mwenyewe anasema ukifanya jambo kun fayakun, akitaka kuamua jambo lake hapo hapo. Leo tunaweza kumuona hali yake hii, hatujui Allah mapenzi yake mwenyewe, anaweza kesho yake Allah akamjalia karudi kwenye hali yake ambayo ya kawaida. Na swala ambalo jingine ambalo muhimu kwake sasa hivi, Leyla anahitajia wheelchair, ambayo na wheelchair yake ni special wheelchair, tofauti na wheelchair ambazo hizi za kawaida. Wheelchair yake ambayo ya kulala na hapo hapo ya kupatia choo chake. Sasa kule India mimi nimefuatilia inapatikana na nimeenda kuiulizia na tayari nimeshailipia, nimeweka deposit tayari. Sasa changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba hiyo wheelchair ina kilo 29. Sasa changamoto ambayo ilikuwepo ni kuisafirisha wheelchair kutoka pale India kuileta huku Tanzania. Sasa tumefuatilia katika njia mbili kusafirisha wheelchair yake. Kuna njia ambayo ya ndege na kuna njia ambayo kusafirisha kwa njia ya meli. Sasa kwa njia ya meli ina kosti haipungui $50, lakini huo mji ambapo nilikuwa mimi mpaka kuipeleka mji ambao kusafirishia ni masaa 24, ni Mumbai. Kutoka mimi napokaa mpaka kufika Mumbai ni masaa 24. Ipo njia ambayo ya rahisi kusafirisha kwa ndege ina kosti 700,000, ambapo mimi huwa napokea wagonjwa wanakuja kutoka India kuja Tanzania. Nimewaomba siku ambayo watakaosafiri ili waweze kuchukua hiyo wheelchair kwa ajili ya kumsafirishia kuleta Tanzania. Sasa mimi narudi kwa Watanzania wote, narudi pia kwa watu wote ambao wanaiona hii video, watu wote ambao wako nje ya nchi. Ninachoomba kutoka kwenu, mimi nimejitolea kumnunulia wheelchair ambayo tayari nishainunua tayari. Ninachoomba ipatikane msaada wa kupatikana hiyo 700,000 kwa ajili ya kumsafirishia wheelchair, kumpa mgonjwa yupo India anategemea kusafiri wiki ijayo kuja huku Tanzania, ipatikane hiyo pesa 700,000 ili tuweze kuisafirisha hiyo wheelchair ili kumletea huku Tanzania ili iweze kumsaidia kwenye mahitaji yake ya hapa nyumbani.
Ngine, lakini uliweza kuguswa na kusapoti. Allah akuzidishie na nakutakia safari njema, usafiri salama, na inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu utafika salama, na Watanzania ambao wanaangalia interview na watu wote duniani ambao wataona interview, najua watasapoti hii wheelchair iweze kufika hapa Tanzania na Leyla aweze kuitumia kama ulivyohitaji. Nikutakie safari njema, asante sana.
Asante pia na mimi nimefurahi toka muda ambao nilipokea kwa Magdalena tulikuwa tunazungumza kwa simu, hatujawahi kuonana na dada yangu hapa. Leo nimefurahi sana alhamdulillah. Tulikuwa tunazungumza kwa simu lakini leo tumeonana, tumepata kujuana, tumepata kuzungumza na alhamdulillah nimekuja kumtembelea Leyla hapa, nimemuona, na inshallah nachoomba tuwe pamoja na Leyla ili afanikishe hilo swala ambalo la wheelchair, ili inshallah aweze kufanya mambo yake kama kawaida inshallah.
Inshallah. Leyla anahitaji kufanya physiotherapy nilisema, kwenye interview iliyopita, na bado hajaanza kufanya physiotherapy kwa sababu anapokaa huku ni Kiwalani na ile physiotherapy inafanyika kule Upanga, na tulifanya estimate ya nauli akibolt kutokea hapa anapokaa kwao mpaka afike Upanga it's almost kama 40,000 44,000 hivi. Ina maana kwenda na kurudi ni 88,000. Ukiipiga mara wiki inakuja kama 264,000. Ukiipiga mara mwezi inakuja 1,056,000 kama sikosei. Sasa na physiotherapy yake inatakiwa iwe miezi 3 mfululizo. Kila anapoenda ikifika mwezi anaenda kumuona Daktari Mloganzila, anarudi ili waangalie nini kimeimprove kwenye mwili wake. Na tayari kama nikiwaonyeshaga Leyla ameshaanza kuimprove, mkono wake unafanya kazi na sasa hivi anaweza kukaa, anaendelea vizuri, na hata hapa mtamuona akiwa amekaa. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninaye Simon, na leo tumepata bahati ya kufanya interview na Hashim Buda kutoka India.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.